Naam, asante sana mpenzi mtazamaji na uchambuzi wetu mchana huu hapa. Tuanzie nchini Marekani ambapo tunaambiwa Marekani imesema Korea Kaskazini imetuma maelfu ya wanajeshi nchini Urusi. Marekani imesema Korea Kaskazini imetuma takribani wanajeshi 10,000 kwa ajili ya mafunzo nchini Urusi na yamkini kupigana nchini Ukraine katika wiki chache zijazo, huku Korea Kusini ikionya hatua hiyo ni tishio kubwa kwa usalama. Waziri wa mambo ya nje wa Korea amewasili siku ya Jumanne leo hii katika mji wa mashariki mwa Urusi na anatarajiwa kutembelea Moscow siku ya Jumatano kulingana na vyombo vya habari vya serikali ya Urusi. Waziri huyo amewasili siku moja tu baada ya NATO kusema kuwa vikosi vya kijeshi vya Korea Kaskazini vimetumwa nchini Urusi kusaidia vita dhidi ya Ukraini, ingawa rais wa Urusi Putin hajakanusha uwepo wa wanajeshi hao. Pentagoni imekadiria kuwa wanajeshi takriban 10,000 wa Korea Kaskazini wametumwa kwa mafunzo mashariki mwa Urusi, ikiwa ni ongezeko kubwa la wanajeshi toka 3,000 ambao lilikadiriwa wiki iliyopita. Korea ya Kusini imekuwa ikishutumu Korea Kaskazini kwa muda mrefu kabisa kuipatia Urusi silaha ili kuendeleza vita vyake dhidi ya Ukraini. Mashaka hayo yameongezeka baada ya kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong-un kusaini makubaliano ya ulinzi wa pamoja na rais wa Urusi Putin mwezi Juni na kusababisha madai kuwa Korea hiyo ya Kaskazini ilikuwa na mpango wa kutuma wanajeshi kuingia nchini Urusi. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei alisisitiza siku ya jana kuwa makubaliano hayo ya kimkakati hayatavunja sheria za kimataifa. Mkataba wetu ushirikiano wa kimkakati pamoja na Korea Kaskazini uko wazi kabisa, umechapishwa hadharani, ukifuata kikamilifu sheria za kimataifa, alisema waziri huyo. Unajumuisha msaada katika pande zote iwapo taifa mojawapo litashambuliwa, na hii inaonyesha msimamo wetu wa wazi kabisa. Ingawa Korea Kaskazini imekana kutuma wanajeshi, naibu waziri wa mambo ya nje wa taifa hilo amesema hivi karibuni kuwa iwapo kutakuwa na utumaji huo utakuwa ni kwa mujibu wa sheria za kimataifa. Kauli hiyo ndio ilikuwa ya kwanza kabisa kutoka Korea Kaskazini kuhusu uwezekano wa kushiriki kwa wanajeshi wake, jambo ambalo limeongeza hofu katika jumla ya jumuiya ya kimataifa. Rais wa Ukraini Zelensky ameonya kuwa Korea Kaskazini huenda hivi karibuni ikawa na wanajeshi takriban 12,000 nchini Urusi. Naye katibu mkuu wa NATO Mark Rutte aliwita utumaji huo wa wanajeshi kuwa ni upanuzi hatari wa vita vya Urusi na ishara ya kukata tamaa kwa Putin, wakati akithibitisha kupelekwa kwa wanajeshi wa Korea Kaskazini katika mkoa wa Kursk magharibi mwa Urusi. Na wakati huo huo, maafisa wa Ukraini wamesema leo hii kuwa takribani watu 4 wameuawa na wengine 6 wamejeruhiwa katika shambulizi la usiku kucha la Urusi katika mji wa Kharkiv pamoja na Kiev. Mashambulizi hayo yamejumuisha mabomu pamoja na droni, huku jeshi la Ukraini likisema kwamba limedungua takribani droni 26 kati ya 48 ambazo zilirushwa usiku huo. Tutoke Ukraini moja kwa moja twende mpaka Ujerumani ambapo tunaambiwa kwamba wafanyakazi wa kiwanda cha Volkswagen wamegoma. Wafanyakazi wa viwanda vya chuma vya kielektroniki wameanza migomo ya kudai nyongeza za mishahara nchini Ujerumani, wakati ambapo pana mipango ya kufungwa kwa viwanda vya kampuni ya magari ya Volkswagen. Jumuiya Kuu ya Wafanyakazi wa Ujerumani IG Metall imezindua harakati hizo za kudai malipo zaidi na kupinga mazingira mabaya ya kazi kwa migomo ambayo imeanza usiku wa kuamkia leo hii. Wafanyakazi takribani milioni 3.9 wameajiriwa katika viwanda hivyo vya chuma na kielektroniki nchini Ujerumani. Pana hali ya sintofahamu miongoni mwa wafanyakazi katika kampuni ya magari ya Volkswagen kutokana na mipango ya juu ya kufungwa kwa baadhi ya mitambo, kukatwa mishahara na kuachishwa kazi kwa madai ya idadi kubwa ya watu. Na tunaambiwa kwamba kundi la Hezbollah limemtangaza Kasimu kuwa kiongozi wake mpya. Hezbollah imetangaza kuwa naibu katibu mkuu wa kundi hilo atakuwa ni mkuu wake mpya. Naim Qassem amechukua nafasi ya kiongozi wa muda mrefu Hassani ambaye aliuawa katika shambulio la anga la Israeli huko Beirut mwezi uliopita.
Ni mmoja wa viongozi wachache waandamizi wa Hezbollah ambao wamesalia hai baada ya Israeli kuua viongozi wengi wa kundi hilo katika mfululizo wa mashambulizi. Uteuzi huo unafanyika huku mzozo nchini Lebanoni ukiendelea kuongezeka katika wiki za hivi karibuni. Kule Colombia tunaambiwa viongozi wa juu wamehudhuria mkutano wa mazingira nchini Colombia. Wakuu wa nchi, mawaziri pamoja na makatibu wakuu wa Umoja wa Mataifa, wakuu wa nchi, waziri pamoja na katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio wamewasili nchini Colombia wakitumai kuongeza uzito katika mazungumzo juu ya njia ya kuyanusuru mazingira kutokana na uharibifu wa kibinadamu. Wajumbe katika mkutano huo wa 16 wa Umoja wa Mataifa juu ya uhai anuai wana jukumu la kutafuta mbinu za ufuatiliaji pamoja na ufadhili ili kuyafikia malengo 23 ya ulinzi wa hali ya asilia. Kwa mujibu wa ripoti ambayo imetolewa na jopo la wataalamu wa mazingira LIMI, 17.6 tu ya ardhi na maeneo ya maji pamoja na asilimia 8.4 tu ya bahari pamoja na fukwe ndiyo ambayo yameorodheshwa kuwa ni chini ya hifadhi. Wataalamu wamesema kwamba imebaki miaka 5 tu ili kuweza kuyafikia malengo ambayo yamewekwa katika kulinda uhai wa anuai. Na tunaambiwa kwamba mtafiti amegundua kijiji ambacho kilipotea katika msitu wa Mexico. Wanasema mji mkubwa wa Mayani umegunduliwa karne nyingi baada ya kutoweka chini ya mwamvuli wa msitu huko Mexico. Wanakiolojia walipata pyramids, uwanja wa michezo, njia kuu ambazo zinaunganisha wilaya pamoja na ukumbi wa michezo katika jimbo la kusini mashariki mwa Campeche. Wanaamini kuwa ni wa pili kwa ukubwa baada ya Calakmul ambayo imefikiriwa kuwa ni eneo kubwa zaidi la Mayan katika Amerika Kusini. Ugunduzi wa mji huo ambao ni ukubwa wake ni sawa na mji mkuu wa Scotland, anakuambia ulifanywa kwa bahati tu wakati mwanaekolojia mmoja alipojivinjari data katika mtandao. Nilikuwa kwenye kitu kama ukurasa wa 16 wa Google na nikapata uchunguzi wa rada ambao ulifanywa na shirika la Mexico na kufuatilia mazingira, anaelezea Luke Adi Thomas, mwanafunzi wa shahada ya uzamivu katika chuo kikuu cha Tulane nchini Marekani. Lakini Bwana Thomas alipochakata data kwa mbinu alizotumiwa na wanaekolojia, aliona kile ambacho wengine walikuwa wamekosa: jiji kubwa na la kale ambalo huenda lilikuwa na watu takriban 30,000 mpaka 50,000 katika kilele chake kutoka miaka 75 mpaka mwaka wa 80 AD.